Jambo, habari yako?
Nashukuru Mungu, mimi na babako tu wazima.
No. Vyema.
Nilikuwa nakuuliza mwanangu kama inawezekana tupate chakula kwa sababu huku chakula kimeisha asubuhi, kimeisha asubuhi. Hivi mchana na jioni hatuna chakula.
Hata mimi sina pesa kabisa huku, lakini nitaangalia kama ni 100 ama 50 nitamtumania baadaye. Pesa pesa tu kila wakati, kwa nafikiri kuna mchezo pesa, tamba pesa. Yaani imekuwa shida kwenda mbele. Pesa leo, pesa kesho, kila siku pesa. Hata afadhali sina wazazi kabisa. Niko mtu mwingine mzuri sana. Sasa hapana, siwezi tuma hiyo pesa. 50 bob pesa nyingi sana. Hapana, sitamtumia hiyo. Baki hivyo na njaa yake. Naifunga kabisa simu, asipiga tena mimi.
Darling. Nini mbaya? Mbona siku hizi unaongea peke yako kama ni nini shida?
Si ndio mama?
Mama.
Ameamka kutoka usingizi wake anipigia simu. Oh, mimi sina chakula, nitumie pesa ya chakula.
Basi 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 baby wangu, basi baby wangu.
Oh.
Njoo tukae basi. Njoo tukae hapo nieleze vizuri. Mbona una panic nawe?
Unajua
Hai.
swala la pesa linahitaji makini.
Ndiyo nakuelewa. Ha, nielezee vimeanzaje?
Si mama.
Mama ana shida gani?
Amenipigia simu akasema nimtumie pesa kwa sababu chakula chao kimeisha hivi asubuhi.
Aha. Ah. Chakula chao kimemalizika asubuhi. It means hawana chakula kabisa.
Vyote vinavichukulia tu
Sasa shida iko wapi? Si unachukua pesa, unatuma, wananunua chakula, story imeisha. Ama nini mbaya ya kuongea mambo mengi? Mbona baby unapenda kutesa?
my dear.
So tatizo liko na wapi?
Tatizo lipo. Hii pesa ina mambo mengi sana. Si walale waamke wanipige simu tena nataka pesa tu. Hapana, hiyo ndivyo.
Ah, mume wangu. Hebu jisikilize unavyoongea. Pesa yako iko na mambo mengi. Jambo la kwanza ni wazazi wako, ama
Sikuelewi.
si ni wazazi wako wale walikuzaa? Ni jukumu lako wahudumie. Uamuzi uko nao mwenyewe, kwa sababu kazi ni yako. Pia ujue wale wazazi ni wako. Jambo la kwanza walikuzaa, jambo la pili walikusomesha, jambo la tatu kama sio wale haungelikuwa hapa ulipo. Though ulijenga nyumba nzuri kama hii, uko na kazi nzuri kama ulionayo, lakini isingekuwa hao haungekuwa mahali ulipo. Jamani, mume wangu, tuma hiyo pesa, story ishe. Ama
Hao wanaowe na akili ya kutafuta pesa.
mume wangu, hebu jisikilize unavyoongea. Hayo ni maneno ya kuambia wazazi wako. Hebu angalia umri wa leo, baba amezeeka, mama naye ndio yule, hana nguvu tena saizi za kulimia vipande nini nini. Wewe walikusomesha kila kitu walikufanyia, sasa uko na kazi nzuri mume wangu, ni jukumu lako kuangalia.
My dear, msemo unasema hivi, ukiona ndugu na ndugu wanapigana, wewe chukua jembe ukalime. Wakiachana tu, nenda ukavune. Hizi vita si vyako. Wale ni wazazi wangu mimi na pesa ni zangu mimi. Naweza kuamua ni yupi anafaa kupewa ama yupi hafai kupewa. Situmi pesa. Full stop.
Baby, sasa unaenda wapi? Si mimi bado naongea na wewe.
Kwa lipi?
Ha?
Nitume pesa?
Basi watumie angalau hata kama ni ya hii leo peke yake.
Wakati mwingine jisikize wewe nawe.
Ah, mume wangu jamani, kwa hali hii he, makubwa madogo yana nafuu. Hivyo tu tena ni mamake. Ingekuwa mamangu je? Oleweni myaone wake, oleweni myaone.
Sasa bibi yangu, tutakula nini hivi leo jioni? Maanake sasa ni wewe sasa.
Mume wangu hata umenikumbusha.
Haya.
Nimempigia mwanangu David amesema atatuma, lakini hata nikiangalia hivi sioni kwamba kuna kitu ametuma. Halafu saa hii nikimpigia inaita mpaka inakata, haipokelewi. Sijui kama ujaribu na wewe umpigie, pengine
Acha nijaribu basi.
anaweza kutuma angalau tukapata chakula cha jioni.
Haishiki.
Naita lakini
Naita. Hata imekata kabisa.
yu piga piga tena, talala na njaa sisi, piga pake David. Mbona unakata tamaa mapema?
Hata amezima simu kabisa. Hai.
Oh, tafanya nini saa hii? Ni saa ngapi?
Ni saa moja hasa naelekea. Sasa utafanya nini?
Mwanangu David, yaani tulale na njaa?
Mimi nalala tayari. Manake sasa naona mambo haya hatakuwa.
Yaani saa hii basi tu
Amezima simu kabisa yeye. Sasa utafanya nini?
itatubidi tulale basi, itabidi tulale.
Tulale basi. Oh.
Haya, shaka haya mimi.
Ha.
Yes, sister. Mambo.
Poa.
Amani, mimi naitwa James. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Si lazima ujue majina yangu, wewe jieleze kijana.
Sawa, asante. Mimi dada nimetokea kukupenda. Nimekuwa nikikuona kwa muda, lakini kwa kweli nimejaribu kujizuia, lakini nimeshindwa.
Like seriously.
Naomba unipe nafasi kwenye moyo wako. Yes,
Yaani vile unavyojiona kweli.
yes, nakupenda mimi.
Uko sure unaweza kuwa na mimi?
Mimi naona tunaendana, naona kuna tofauti na mimi.
Yaani hii standard. Tutawezana?
Yes, naomba. Yeah, mimi naona tuko sawa.
Sasa acha nikwambie.
Naam.
Hata usijieleze zaidi maana point nishaipata, ameshakuelewa kijana. Sikiza. Sikupendi, sina muda na wewe, sawa?
Dada, tafadhali nielewe.
Sina muda na wewe, nina mambo muhimu ya kufanya, sawa?
Please, nakupenda. Pia ni mmoja kati ya mambo muhimu. Tafadhali naomba dada, please.
Hello?
Sister.
Naja.
Dada.
Hey, njoo mchukue please.
Hai. Wasichana siku hizi jamani, taabu kweli. Dada, tafadhali. Warembo kama hawa jamani, wagumu kuwapatikana kweli, lakini hatoshi. Mababu wako kama hili limeshindikana, mababu watasaidia tu. Babu wako kwa sababu ya jambo kama hilo, mimi hata hainitishii na hainisumbui. Yeye nitapambana na yeye nikitoka kwa babu, lazima nimpate, lazima nimpate. Nitajitahidi kwa namna yote au kwa jinsi yote, lakini nitampata.
Hapa ndo kunafanya kazi mwanangu aitwa David. David ni hapa. Basi David babake mimi.
Wewe ni mtoto wake na
Mimi babake David. Babake na David.
Karibu mzee wangu. Karibu sana. Nisubirie kidogo hapa nyumbani.
Samahani boss.
Bila samani.
Kuna mgeni wako hapa nje anakusubiria.
Mgeni wangu?
Ndio boss.
Aitwa nani na ametoka wapi?
Amesema ni babako mzazi.
Babangu mzazi.
Ndio boss.
Wafahamu babangu wewe?
Hapana, lakini yeye amenihakikishia kwamba ni babako mzazi.
Lakini anakaje?
Mnene mnene hivi, mfupi, mweusi mweusi kidogo.
Anakuja.
Anakuja. Asante.
Karibu.
Asante.
Askari.
Yes boss.
Huyu ndo mzee alikuwa ananiita.
Ndio boss. Yes.
Habari mwanangu David.
Mzee. Nataka nini hapa?
Hata salamu hakuna mwanangu.
Sisalimii mtu ambaye simjui na hana ukoo na mimi. Sema shida yako.
Mimi hunijui mimi baba.
Baba?
Si mwanangu wewe.
Sikujui.
Hunijui babako mimi, babako David hunijui.
Wajisikia mzee?
Haya basi, kama hunijui lakini mimi nimekuja kwa shida mwanangu.
Sikia. Ongea shida yako.
Nipatie hata kama 100. Kwa siku tatu mimi na mamako hujakula kabisa. Nipatie hata kama ni 100 tu kwa unga. Shida ni njaa hapo nyumbani. Tuna siku tatu mimi na mamako hatuli.
Umemaliza?
Nimemaliza mwanangu.
Sikia. Sikia mzee.
Nimesikia.
Babangu alikufa kitambo sana.
Eh?
Hey, nyamaza.
Babako amekufa?
Nyamaza.
Mimi nimekufa.
Mimi sina babangu kabisa.
Mimi.
Ngoja nikwambie.
Angalia vizuri mimi. Mimi si babako wewe.
Oh, ni wale wazee wachawi. Unaletea uchawi au uniroge mimi? Na kuchukulia mzee kama tapeli wa maisha.
Mimi.
Hebu angalia sura za mtoto kama huyu wewe.
Ah, David mwanangu.
Wewe sasa mtoto kama huyu.
Mimi si babako mimi.
Baba wapi wewe?
Mimi.
Nenda mchawi.
Mimi ni mchawi mimi.
Fanya hivi mzee.
Nifanye vipi?
Kama umchawi karoge kwingine. Toka nje mzee, usiniangalie hivyo mchawi wewe.
Ah.
Nguruwe. Askari, toa hii nguruwe.
David mwanangu.
Toa nguruwe hii. Ai, toa.
Wewe David wewe.
Utatunyima sima baba.
Askari, chunga kibarua chako askari wewe.
Utatunyima sima.
Wewe mtoto wewe.
Kwenda nguruwe wewe. Wewe ni askari wewe. Toa nguruwe.
Wewe.
Kwenda huko.
Leta kiti, leta kiti.
Nitakupokea. Bado umeenda tena wewe. Kuna nini basi David na nini? Umeenda ukalewa huko.
Ngoja. Ngoja, silere bule mimi. Sikulewa kabisa, sikulera. Keti hapo.
Hana ndio.
Ila yani liapata kule. We.
Hana ndio, kuna nini tena?
Mimi nimeenda. Nimeenda paka nikafika mimi.
Ndio.
Kufika pale nikakuta askari kwa geti. Nikaambia hapa tunaenda kufanya kazi mwanangu David, akasema David ni bosi wetu hapa. Kama basi ni babake mwite na ataka kumuona mimi. We, David alipoitwa kutoka pale kwenye geti, mimi nimekaa hivi, ama naangalia na macho mabaya wewe, mpaka nikaanza kutetemeka pale.
He?
Ah, huyo David
Huyo David. Umemwona David we mwanangu?
ni David, kwani mimi simjui David? Wewe vipi wewe?
Mwanangu huyo David, umemwona David?
Ni huyo ni huyo huyo.
Eh?
Asema wewe huyu ndo nimentia mzee. Sasa akamwambia ndini huyo. Sasa huyu simjui mzee, simjui kabisa mzee.
Huyo David anakuambia hakujui.
Anaambia sikujui kabisa.
Unasema ukweli mume wangu? Yaani David anasema hakujui wewe.
Hanijui kabisa. Nimefukuzwa pale wewe, vitu vilivyotolewa pale.
Wewe.
Hata nimeshangaa mimi. Ah, bibi yangu.
Sasa acha mume wangu.
Hai.
Pengine anaweza kuwa hapo kazini haparuhusiwi kuenda watu. Tukamlaumu ya kwamba kwa nini amekuwa mkali, kumbe alikuwa anatetea unga wake. Sasa wewe ungefanya hivi.
Aha.
Niache mimi nimfuate huko kwake nyumbani kabisa jioni.
Huko nyumbani kwako.
Huko kwake nyumbani. Nende kaambia zile shida zetu. Nione kama anaweza akatusaidia. Tusimlaumu, anza kuwa alikuwa anatetea unga.
Ah.
Bibi yangu.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Ah, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Sasa tuandamane sote basi ama
We fanya hivi, we pumzika. Si umekuwa huko umechoka mme wangu, we pumzika. Acha mimi niende jioni.
Ni sawa.
Nijitayarishe niwe nitaenda huko.
Lakini ujihadhari bibi yangu.
Ndio.
Maana vile hivyo na mimi hivyo.
Hana nini tena? Nani tena? Kwani David anaweza kwenda kunipiga?
Sasa mimi tu ni babake, ni mwanaume, ananifanya hivyo. Wewe je, wewe mamake?
Mimi sitaenda kuteta naye, nitaenda kumwambia tu atupatie chakula. Nitaenda kumwelezea tu atupe chakula, siteti naye.
Ni sawa sawa.
Sawa.
Ni sawa.
Sasa wewe acha nijitayarishe, we ningoje, wewe pumzika.
Nipumzike. Wah, sikia njaa wewe.
Sijali mume wangu, tutatoka tu, tutapata riski, usijali.
Hai, sawa.
Wacha nikalale na mimi. Shaenda sijui kama nishalala.
Njoo tulale bwana.
Mbona mapema jamani mume wangu leo?
Kila siku na mambo yake bwana. Lala tulale. Usiku endelee vituko vituko tu.
Sawa jamani. Nimekuja. Nenda sisi usingizi. Ya.
Kwa asubuhi.
Hakuna kulala.
Kesho narudi kazini.
Ah, utarauka wewe.
Alafu
Kijana, vua viatu, vua viatu.
Naam.
Ingia ukae kijana.
Mganga.
Kijana, kuna shida,
Ndio mganga. Ndio, ndio.
kuna shida, kuna mrembo namtaka huko mtaani, lakini hakutaki.
Ndio, ndio mganga. Kuna mrembo ambaye nimemtafuta sana kwa muda mrefu lakini sijafanikiwa kabisa yani. Huyo msichana ananiringia kila nikimtafuta. Sasa nimeamua kuja kwako mganga unisaidie kwa hili. Naona utanisaidia mganga.
Umefika kijana wangu.
Ndio, ndio.
Huyo ni mambo madogo, unampenda lakini yeye hakutaki.
Ndio, ndio. Kabisa yani, kabisa mganga yani.
Hilo tu.
Ndio.
Kuna shida kubwa, kuna shida kubwa. Kijana,
Kuaminia na
tereni, tereni. Uwanjani
Mlongo na bega.
na malavizo. Kijana,
Ndio, ndio mganga.
shida zako zimeisha,
Ndio. Ndio mganga.
atakufuata mwenyewe huyo binti, ila tu masharti.
Ndio mganga. Mimi niko tayari kwa chochote kile. Naam.
Mzee Pembe, nipe kitunguli. Ashika mganga. Siku ile napewa ni babu. Kijana,
Ndio, ndio mganga.
nakupatia kadawa ambako haka ni masharti, lakini ukiyatimiza haifiki jioni.
Ndio. Ndio mganga. Ndio, ndio. Mimi nitatimiza masharti mganga na kuahidi.
Kijana, leke fungu langu hapo.
Ndio, ndio mganga. Ndio, ndio.
Kijana,
Ndio.
chukua, chukua, chukua hapa.
Masharti yake, ukitoka usiangalie nyuma, na atakayekusalimia usimsalimie mpaka ufike nyumbani. Ukifika mwite ndani ya maji ukaoge. Kila kitu yakikuona atakwambia tu, atakufuata. Kijana, unaweza enda.
Karibu. Wow, mume wangu. Karibu.
Asante sana.
Hey, karibu sana.
Vipi sana?
Poa tu sijui wewe.
Mimi nashukuru.
Karibu.
Ah, asante. Joto tu.
Hey, pole. Karibu ukae. Nachoka eh?
Choka sana.
Pole, kunywa.
Hebu nisaidie na maji kidogo.
Maji ya kunywa.
Vipi umeshindaje leo?
Salama tu sijui wewe.
Mimi niko sawa kabisa.
Za tangu asubuhi. Shika. Leo nakuonyesha leo.
Mbona mapya?
Ah, kila siku umezoea kila siku sima na tena.
Yameteremka sana.
Ah, tena ilikuwa kiu ama ilikuwa kunidabu?
Umetuliza ile joto moyo wangu.
Haya. Karibu.
Shukrani.
Habari ya kazi? Wewe nakusoma wewe.
Hebu lete.
Aha.
Hata unastahili usome vitabu.
Ah, mimi nimekipitia pitia basi hata sikielewelewi.
Nitakufunza.
Nasikia mtu anabisha.
Una appointment?
Hapana.
Hebu msikie.
Ngoja niangalie. Karibu. Ah, mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Karibu sana, karibu. Ah, tu wazima, habari ya huko?
Mwazima lakini. Anashukuru mimi na baba yenu tu wazima.
Ah. Ah, karibu sana. Kumbe ni wewe.
Asante. Asante.
Karibu, ingia ukakae pale.
Asante mwanangu.
Karibu sana mama.
Asante.
Eh, nimefurahi sana mama.
Mimi nashukuru kuja kuwaona. Nashukuru sana.
Nini dia? Hii kitabu unajua kina maana sana katika maisha yangu.
Baby.
Naam.
Mwanangu David.
Kina maana kushinda mama. Mama amebisha, amemfungulia, amekuja, amekaa.
Mwanangu David, hata nimekuja lakini hata hunitambui. Mimi nawatamani ni hata ushughulika tuwasoma kitabu mwanangu. Si tumepezana kitambo mwanangu.
Mama, karibu ongee na David, mimi niko jikoni.
Haya, asante.
Nakutayarisha kitu cha kukula, sawa?
Umefuata nini kwangu?
Chakula. Mwanangu, nimefuata chakula. Tuna njaa tangu juzi hatujakula. Mimi na babako. Tunapitia wakati mgumu. Na yale alokuja kuniambia babako ndio limebidi mimi nifike hapa nyumbani kwa sababu anasema alikuja nyumbani huko, alikuja kazini, lakini yale alofika hata mimi siwezi nikaelezea, lakini tu kwa ufupi tupatie chakula. Tunakufa na njaa mwanangu.
Kaa chini mwanzo.
Nikae chini.
Hizo nguo ni chafu sana, utaharibu kochi yangu. Kaa chini hapo. Ama umeleta chawa hapa. Kaa chini tuongee.
Sina chao lakini
Kaa chini mama hapo.
mwanangu hata unaniketisha chini David mwanangu.
Utaharibu kochi hapo. Unajua pesa ngapi kochi wewe?
Sawa mwanangu, nimesikia.
Sema shida zako.
Pesa za chakula, tuna njaa tangu juzi hatujakula.
Mama. Mama. Mbona unakaa chini jamani?
Ah, ni mapito mwanangu.
So ukae hapo kwa kiti, mimi si nilikwambia ukae hapo kwa kiti jamani mama.
Mumeo amesema na chawa nitachafua koti. Usijali mwanangu, lakini usijali.
David.
Siona venye vaa
David, unavyofanya sio vizuri lakini mbona mkalisha chini mama?
vizuri ni vipi? Mwacha kaa hapo chini, nimesema. Wewe unajua ni pesa ngapi hizo wewe?
Lakini si mamako mzazi huyu.
Mwacha kaa chini.
Usijali mwanangu, usijali.
Mzee mwanamke, kuna kiporo pale, si majani. Kama utakula kule, kama utakula unaambia.
Sima ya jana.
Nataka jibu.
Sima ya jana mwanangu, nile sima ya jana. Nile sima ya jana mwanangu.
Ah, basi naona hakuna mazungumzo tena.
Kwani mimi ni mbwa mpaka nile sima ya jana? Yaani unifanya kama mbwa mwanangu.
Toka. Toka kwangu tayari.
Hey!
Ah.
Nimekwambia toka, usikie.
David.
Natoka.
Mbona unafanya hivyo mama?
Eh.
Si ni mamako jamani, mbona mfukuza?
Wewe nawe kama unaongea nyamaza.
Hapana, siwezi kunyamaza.
Funga domo lako.
Kwani unamfukuza mama?
Utakwenda na huyu mwanamke. Unaendelea. Toka. Toka, toka.
Mwanangu natoka, mwanangu natoka. Mwanangu. Ah.
Usije tena, toka. Kwenda huko. Shika na mtu wako sio na usirudi tena hapa.
Mwanangu.
Unasikia? Toka toka chawe.
Umenirudisha hapa mwanangu, unanifukuza kwako mwanangu.
Kwenda huko, kwenda.
Ah, mwanangu nakosa nini mimi? Hata unanifukuza kwako. Ah. Ah.
Hai mke wangu.
Ambia baba David.
Umefika?
Ah, mume wangu.
Eh?
Yale naenda kuyakuta huko hata sijui niseme nini.
Aha. Si nikwambia mimi hapa.
Yaani nimeenda kufika pale mkaza mwanangu akanipokea vizuri kabisa.
Ah. Aha. Aha.
Hata nikafurahikia nikasema hapa pesa nimezipata.
Oh.
Lakini baadaye yale aliyoyafanya David mimi mwanangu.
Anafanya nini?
Nimeenda pale kapokelewa vizuri. Basi mwanangu anatoka tayari akatoka mkali tayari.
Hata chai huko huko kupatiwa basi.
Ah, nipate wapi? Ameniambiwa nipewe sima ya uholo yenyewe basi nile hiyo.
Ah.
Nikamwambia ya kwamba nimetaka pesa mimi, nikamwelezea venye tulikuwa nimemwambia.
Ah. Aha.
Basi David ametoa pesa kabisa hivi na pochi, akahesabu maelfu maelfu, halafu akasema hizi si zako, akaregesha.
Aha. Aha.
Mliponizaa mlikuwa mnafanya starehe we na bwanako, lakini hamkuwa na malengo ya kunizaa. Mlinizaa bahati mbaya, kwa hivyo msinisumbue na chakula. Kama mmeshindwa na maisha, nendeni mkakufe huko.
Huyo David anasema hivi.
Nakwambia aliponambia hivyo,
Sasa umeamini sasa.
nimeamini mume wangu. Aliponambia hivyo mimi basi hata nimesikia niende na kigulu kabisa nyumbani, sina haja hata ya kupewa gari.
Mhm. Aha. Ah.
Mkaza mwanangu amenambia nitakupa gari mimi uende.
Eh.
Nikasema niache venye nimekuja, acha nikakufilie huko kama alivyosema mumeo. Nimejua David si mwanangu, mimi kumuzaa David tumboni hapa. Halafu
Nilikwambiaje mimi? Nilikwambiaje mimi?
oh.
Sasa tutafanyaje bibi yangu, tutafanyaje?
Ah, mimi nimechoka chakula tangu juzi mpaka leo. Ah, mi sitayaweza, acha nilale mimi.
Sema wewe.
Sijui nitakufa na njaa mimi nalala. Songea huko nilale.
Mama na baba wana nini tena? Hawa hawasikii vizuri. Mama, mama, baba, baba, nini? Muko na nini?
Eh?
Mama, mama ako na nini? Muko na nini? Eh?
Njaa mwanangu, njaa.
Njaa?
Nzala mwanangu mimi. Nasikira nzala mwanangu.
Kwani hamkula?
Tangu juzi hatujakula.
Mbona ubaya nao pia hata ni simu nilipata juzi.
Naenda
Lakini msijali.
Karibu mwanangu, karibu mwanangu, karibu.
Asante, asante. Wacha nimpate vitu vya kula basi niende kupika nyumbani.
Tangu juzi tuna njaa. David ameenda, babako akamfukuza.
Akamfukuza baba.
Mimi nami nikaenda nami akanionyesha pesa hivi. Alafu akachukua akaweka mfukoni.
Lakini David amekuwa yani amebadilika eh?
Anamtuma bibi yake anamwambia, mwanangu
Mwanangu.
Msijali, msijali.
umzima lakini utokaka wanao
Ni mzima, sina neno. Hawana neno. Hata nilikuwa nimesema wacha nichukue tu vitu vya kutafunia, lakini naenda kupika. Basi anza nina hivi, halafu naenda kupika nyumbani.
Bake David, situshukuru mtoto amekuja.
Ah, mwanangu tunakushukuru mwanangu.
Kuleni, kuleni, tutazungumza vizuri, msijali.
Haya, tunashukuru mwanangu.
Lakini David amekuwaje sasa? Ah.
Asante, asante mama.
Hai. Hai, hai.
Asante mwanangu. Mnyazi, Mungu akubariki mwanangu. Mungu akubariki. Bake David, we mbona una njaa unafanya hivyo? Ni njaa hiyo inakufanya unafanya hivyo.
David anafanya wazazi wetu hivi.
Sije ukafa basi.
Tena na mimi na hii kama utawarithi hawa wazazi jamani. Haya sawa.
Mwanangu Mnyazi, tunashukuru sana mwanangu. Hii basi unaona hivi leo. Basi tuna siku tatu, ni siku ya tatu hii.
Jamani.
Hatujakula.
Hamjakula baba siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu.
Mimi nimeenda kwa dada akanifukuza. Mamako naye akaenda akafukuzwa na David.
David akakufukuza wewe baba.
Tena we mwanangu.
David amesahau David.
Ile shida nilipata mimi kwa David.
Ulitusomesha kwa shida baba wewe.
Kakako amebadilika, siye yule kakako ambaye alikuwa kutoka mwanzo.
Usijali. David amebadilika kiasi hichi cha kufukuza wazazi wa
Babako amemfukuza, mimi nami nilipoenda. Mke wake si mbaya kabisa, hata mke wake walibidi wakosane.
si bibi yake ndo anamfanyia hivi.
Si hivyo, si hivyo, bibi yake ni mzuri.
Kwa sababu David alikuwa hayuko hivyo kabisa yani.
Bibi yake ni mzuri, bibi yake mzuri. David amegeuka, siye yule unayemjua kakako.
Mwanangu, lakini hata ukienda usikawie uje tuangalie.
Mimi lazima nitamwambia, tajitahidi. Hapa nina kiasi kidogo, tena nitaenda kuwatumia pesa. Si mama bado simu uko nayo?
Niko nayo simu.
Mpatie namba yako.
Mboya vile umekula na ilikuwa na njaa.
Shikeni baba na mama. Hiki kiasi hiki tena nitawatumia tena.
Mpatie mamako, mpatie mamako. Maana
Mungu akubariki mwanangu, ukitafuta upate mwanangu.
mwanangu, Mungu akubariki.
Basi zieke wewe, utakuwa ukinipa kidogo kidogo nikitumia, zieke wewe.
Haya.
Hivyo ninavyosikia hata akili yangu haiko sawa, naweza nikazitupa.
Usijali bibi yangu, tukusaidia hizi. Tukusaidia. Leo tutakula vizuri leo.
Asante.
Shika mama. Hapo mnyazi tayari.
Umeweka hiyo namba?
Mnyazi.
Asante. Asante sana.
Tawatumia.
Hilo namba yako mama eh? 0889561.
Yes, zile namba za siku hizi.
Mnyazi.
Za siku hizi eh. Haya. Tutakupigia mwanangu.
Mwanangu, asante. Basi unarudi tayari.
Ha, sawa. Narudi hivi vyombo naenda kuwawekea.
Nisalimie wanao.
Msijali, sitakawia
Weka huko jikoni, acha kwanza nipate nguvu.
Ha, sawa.
Haya mwanangu, uende salama eh. Uende salama.
Haya.
Lakini usikawie sana mwanangu.
Uende mzima be mwanangu.
La mseremze zangu eh.
Babake David. Twashukuru.
Ah, kabisa kabisa.
Kama tungezaa mtoto mmoja.
Ah, hata fanya kama tu mzao peke yake.
Niambie.
Poa vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Za madays.
Nipo tu mimi.
Ha, karibu.
Asante sana. Kuna kitu kinanitatiza rafiki yangu.
Kitu gani hicho?
Je, ningekuuliza kama unafahamu kijana anaitwa James katika huu mtaa ama hizi area labda.
James? James mgani?
Kijana tu simfahamu vizuri, kama kijana tu mzuri.
Kwani kuna nini? Ama wamtafutia nini maybe?
Ah, yule kijana namtafuta kwa kuwa alinitongoza, nisikwambie.
Alikutongoza?
Alinitongoza.
Wewe kwani hujaacha nini?
Nikamkataa, nisikwambie, nikamkataa. Kwa sasa nina hisia kwake rafiki. Namtafuta sana hata sijui nitampata wapi.
Basi usijali. Kama alikufuata afu kamkataa, basi yuweza kunini?
Nipe matumaini shoste.
Atakufuata. Atakufuata, usijali.
Kanipa moyo rafiki. Nashukuru.
Poa.
Jaimo.
Niambie.
Nilikuwa nakutafuta.
Basi mbona mimi niko sahihi?
Pole, nahisi nilikukosea. Ila nielewe, ule wakati nilikuwa na mambo mengi sana kwa akili, nilikuwa nimechanganyikiwa. Lakini kufikia saa hii nimekutafuta nikueleze kuwa Jaymo mimi nakupenda.
Sure.
Kweli, ndio maana nimekutafuta Jaymo.
Wow. Mimi nasikia raha ndani ya moyo wangu yani. Yaani ni kama sijaamini, kama kwenda Amerika na
Nakuomba uniamini. Mimi nakupenda Jaymo, ndio maana nimekutafuta.
love you. Ay, nasikia raha ndani ya moyo wangu. Ah, my love, tumalizie.
Sinaongea na wewe.
Wasema?
Wewe ni nani wafanya nini ofisini mwangu?
Wanishangaza, sijui kama unieleza vipi yani.
Hii ofisi ni yangu.
Sasa ni yako, mimi niko hapa, unasema ni yako vipi?
Ah, basi itabidi ondoke nikae mwenye kiti changu.
Siwezi ondoka kwa sababu mimi hapa niko kazini hapa.
Kivipi?
Mimi ndo niliandikwa na bosi. Sikujui wewe ni nani bwana.
Mimi ndo David, ofisi ni yangu.
Wewe ni David.
Ndio.
Umefanya vizuri sana kuja. Nilikuwa na mzigo wako nimeachiwa na bosi hapa.
Mzigo gani tena?
Shika hii.
Unafanya vitu vingine sielewi bwana.
Ukisoma utaelewa.
Ah, hiyo haiwezekani bwana. Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani?
Haiwezekani kabisa. Kwa nini akufute bila sababu?
Ni vipi sasa?
Ah, bosi yuko wapi kwanza?
Lakini hata kama amekufuta si namba yake iko.
Niambie bosi yuko wapi? Ndio swali nimekuuliza.
Bosi yuko nyumbani na namba yake iko, lazima utampigia simu muulize vipi.
Amekuachia mshahara wangu pia maana amekufuta.
Hajaniachia na namba yake iko hapo, utampigia atakueleza tu, sio na shida.
Okay. Mimi naenda sasa hivi. Lakini okay sawa.
Ah, sawa sawa, usiwe na shida. Kufutwa kazi sio mwisho wa maisha.
Askari, nani huyo?
Ah, ndio bwana.
Ah, nikisauti kama cha David hivi. Wewe potea potea. Niambie.
Poa.
Fresh kabisa.
Poa kabisa.
Umekuja kutembelea leo eh?
Nataka bwana bosi kidogo, ndio maana nimefika mahali hapa leo.
Ah, bosi yuko. Bosi yuko. Alafu mbona hivi nakuona eti mnyonge mnyonge na raha ni nini?
Mimi nilipokuja leo mcheshi wangu.
Mcheshi, alafu mcheshi nini mbaya?
Cheki bwana. Mimi mcheshi lakini kuna shida kidogo kidogo ambazo zina happen nyumbani kwa. Lakini hilo tutazungumza baadaye. Unaweza kuona bosi.
Bosi sijamuona, lakini ungeniambia nawe ni ili nijue ni nini. Maybe naweza kusaidia na mawazo kidogo.
Naelewa rafiki yangu ni sababu mawazo, lakini kuja baadaye. Utaona bosi lakini kuja tuongee bwana. Unajua siku wa moja kwa.
Sawa basi niwekee soda na mimi kidogo tukaike, sikia raha mwenyewe.
Najua siko poa, najua siko poa lakini
Kila siku wewe wafanya kazi wewe, na wewe.
najua hizi ni fair bwana, unajua wewe chukua hizi kazi yote
Ah, fresh, fresh. Mimi nashukuru. Twende kwa bosi basi.
poa, asante sana.
Sawa sawa. Basi sasa.
Samahani boss, kwa usumbufu.
David,
Naam boss wangu.
umeletwa nini nyumbani kwangu?
Nimepata barua kwa ofisi kwamba nimeachishwa kazi. Sasa nikaona na busara
Hebu sikiza David. David, David, David. Huko na barua ofisini?
nimepata barua.
Sasa kinachokuleta hapa ni nini?
Nimeona jambo la busara nikuje hapa ili tuongee, kama kuna kosa lolote kufanya basi unieleze ili na mimi nirekebishe.
David, nataka unielewe vizuri.
Naam bosi.
Pale ofisini mimi niko na haki ya kuandika mtu yoyote
Naam.
ninayetaka. Kwa hivyo ikiwa umeona barua na kuomba, sitaki maelezo, toka.
Bosi wangu, nipe kama dakika moja basi nijieleze, kwa sababu ungeniambia ile kosa ni lipi.
Ni kitu gani ambacho unataka kujieleza? Na kuomba uondoke hapa kwangu saa hii.
Lakini bosi wangu ni kwamba unipe nafasi nijieleze. Ungeniambia ile kosa ni lipi basi.
Mimi nimekuambia sitaki maelezo. Sio kama unanielewa David, unanielewa kweli?
Nakuelewa, lakini basi niambie ile basi.
Sitaki maelezo. Mimi ndio mwenye ile kazi. Sio kama unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo sitaki maelezo, nimekwambia rudi.
Basi mimi nakuomba kwa sababu kule nje ni kubaya, ni kugumu kule nje. Nakuomba tu uniregeshe kazini, nitajirekebisha pale nimekosa, kwa sababu basi sijui nitaishi vipi na familia yangu.
Mimi nikisema kitu nimesema.
Boss, nakuomba.
Unanielewa? Nimekwambia toka. Niharibia siku yangu kabisa.
Pole kwa hilo basi, nakuomba nipatie mshahara wangu wa mwezi uliofanya basi na mimi niende nyumbani.
Mshahara wako.
Maanake si haki yangu hiyo. Ofisi ni yako sawa, lakini
Sikiza David, sikiza David. Huko unakoenda siko. Habari ya mshahara sahau.
kivipi bosi wangu?
Hupati mshahara wako.
Kwa kosa lipi?
Umesikia? Sikulipi, na kama una kokote kwa kwenda nenda. Nimekwambia toka.
Bosi, hii si haki bosi.
David, nimekwambia toka.
Laiti tuongee basi, tuongee kwa sababu gani basi?
Get man. Hebu toa huyu.
Bosi wangu, haina haja tufikie bosi wangu, tufanye.
Nimekwambia toka. Nimekwambia toka. Hebu toka bwana, wewe unaniambia bwana.
Lakini mshahara wangu vipi bosi wangu?
Toka. Toka nje.
Nini baba?
Hebu toa nje huyo. Toa. Sasa kumuona.
Ngoja kidogo niongee nao bosi.
Toka nje wewe, namna gani wewe?
Toke nje, toka.
Wewe mbona unang'ang'ania wewe? Siharibie watu kazi.
Kuja nipumzi. Dadi. Sahi. Umekuja basi hata hunishtui. Dadi.
Oh, no.
Ni nini mbaya? Umeenda kazini sasa hivi usharudi. Alafu mbona ni kama ambaye hauna raha?
Mambo si mazuri.
Kuna nini?
Matatizo tu ya maisha.
Umeenda kazini usharudi tayari. Kuna tatizo gani? Mimi nakusubiri jioni. Mume wangu, ni nini mbaya kwani? Ni nini? Hey! Ni macho yangu mume wangu hii ama ni kweli? Umefutwa kazi?
Nielezee kulikoni? Ha?
Mimi nimeenda kazini kama kawaida.
Aha.
Pata mtu pale kwa ofisi yangu.
Mtu mwingine?
Nikamuuliza, akasema bosi anajua zaidi. Kaenda kwa bosi kwa nyumba yake. Akamwambia amenifuta hivyo tu.
Mume wangu. Sasa tutafanya nini? Unajua mwanamume ni kazi bana. Mimi niko hapa nyumbani na kutumania wewe. Mimi niko hapa tu sina kazi yote ya kufanya. Lakini usijali mume wangu.
Wacha nijipumzishe.
Usijali mume wangu, hata kama umesimamishwa kazi, Mungu haachi mja wake. Ipo siku atakushika mkono utapata kazi nyingine, sawa? Hata usipanic kwa hilo.
Sawa, nimekuelewa. Wacha nijipumzishe.
Lakini nimejaribu kuongea na bosi, pengine kuna kosa ulifanya.
Siku
Sasa bosi amekusimamisha kwa sababu gani?
hakuniambia sababu, amenieleza tu niko sawa. Lakini ameamua tu kuweka mtu mwingine kwa sababu ofisi yangu. Mke wangu, wacha nikajipumzishe, tuongee zaidi nikikaa.
Na
Sawa?
nenda kulala. Subiri, subiri, subiri nikuvue socks basi uende.
Baadaye, sija.
Sawa. Hey! Jamani! David! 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 Hey! Ni nini jamani? David! David! Mume wangu, hani? Hey! Suitike jamani mume wangu, mume wangu. Hey! Ni nini hii? Jamani mume wangu amekufa ni nini? Majirani jamani, majirani, majirani njoni mnisaidie, majirani. Majirani, majirani, mwangalieni mume wangu, angalieni mume wangu, sijui kama amekufa ama bado yuko hai, mwangalieni. Mume wangu amka, mume wangu amka, mume wangu amka, mume wangu. Mume wangu, nitafanyaje jamani? Mume wangu, mume wangu.
Mwambie aje haraka huku aje kumwangalia. Fanya haraka hapa kwa David. Pole pole jirani. Ana nini? Pole pole.
Mume wangu amka, mume wangu amka.
Pole pole.
Kwani ni nini kilikuwa kimeendelea kabla anguke ama kabla awe katika hali hii mama?
Yeye alikuwa anaondoka tu sebuleni anaelekea chumbani.
Ah,
Ghafla akaanguka chini. Nilipomuita akawa haongei.
naam.
Najaribu ndio. Najaribu kila hali, hataki haongei, haamki.
Okay.
Ndio.
Poleni.
Naomba jaribu kumwangalia uniambie jamani.
Oh, poleni mama. Lakini acha ni ite daktari atakuja kuwahudumia kama inavyostahili.
Sawa, harakisha basi.
Pole pole jirani, atapona.
Jamani mume wangu, mimi nataka amke.
Pole, usijali, tulia.
Sawa.
Yes, habari gani?
Salama sio.
Salama.
Si mnaweza tupisha kidogo tuweze kuangalia mgonjwa wetu kama anasaidia.
Sawa.
Tafadhali, unaweza toka kidogo.
Haya.
Daktari, angalia hali yake basi.
Sawa, naomba kidogo tu tupishe dakika mbili.
Dokta, nenda na the other side. Pate vizuri.
Na anaendelea tu na nafuu. Sawa, usiwe na wasiwasi.
Yes.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Aha.
Vipi hali yake mgonjwa?
Ningeomba kujua kwanza kama wewe unahitaji mtoto.
Mgonjwa ni mume wangu.
Karibu.
Nimemwangalia kwa vipi? Ameamka.
Kwa sasa kaka David anaendelea vizuri na tumejaribu kufanya vipimo zote ila hatukupata tatizo yoyote, isipokuwa alikuwa ni kama amepata tu mshtuko wa moyo.
Hana tatizo lolote.
Hatujaona ugonjwa wote. Okay. But kuna kitu ni kama ime happen ndio akapata kushtuka, ndio ile hali yake ikapata kuanguka ama kufaint.
Kwa hivyo alikuwa amezirai tu, si ndio?
Ni kuzirai tu, ina maana it's like amepata mshtuko, kuna jambo fulani limempata na akashtuka, ndio akapelekea kwa ile hali alivyo.
Oh, ndio.
Sasa labda nikuulize wewe, nini basi kilifanyika mwanzo kabla afikie ile hali ya kwamba ameanguka chini?
Kiufupi daktari, yeye alitoka kazini.
Naam.
Alipotoka huko alikuja na majonzi sana. Hasa alipofika nyumbani akanielezea kilichojiri kule kazini, kwa maana alifutwa kazi ghafla. Baada ya kunielezea akasema anaenda kwa chumba akalale. Sasa baada ya kutoka tu pale sitting room, alikuwa hajafika kule chumbani akaanguka. Ndio nilipomuita haitiki kabisa, haongei. Nilikuwa ninashindwa. Ndio tukamleta hapa hospitali.
Okay, sasa inaonekana kwa sababu hiyo ndio imefanya mpaka amefikia pale yuko sasa hivi, ile kufaint, kwa sababu alipata hiyo mshtuko.
Lakini nanishangaza daktari, unasema hakuna.
Naam, tumefanya vipimo zote kabisa, tumepima blood pressure, tukapima let's say temperature yake iko normal, tukapima HB yake iko normal, yaani kila vipimo zote ambazo mtu mwenye hali ile akija huwa tunazifanya, na kama kuna shida yoyote hizo huwa zinatueleza baada ya kupata.
Sawa, lakini la muhimu na la msingi si ataamka.
Hata sasa unaweza muona kwa sababu anaendelea vizuri.
Ha.
Tumejaribu kumpatia matibabu vizuri na anaendelea vizuri.
Ha. Okay. Sawa.
Haya, vipi jirani, mgonjwa anaendeleaje tangu juzi?
Nashukuru Mungu. Maana tulipoenda kule hospitali, nashukuru Mungu aliamka, lakini kibarua bado kipo. Lakini nashukuru Mungu.
Daktari alisemaje kuhusu vipimo?
Dadangu. Daktari kumpima alisema haoni ugonjwa wowote. Hata saa hii tumekuja naye hapa nyumbani, lakini na plani ya kuita daktari mwingine amwangalie zaidi. Kwa sababu kila tukiamka anasema mwili wote unamuuma. Si mnamuona hata hana nguvu. Lakini hata sasa unaona hizi dawa hapa mezani. Nimetoka kumpatia amemeza na hali ni hii. La msingi na la kushukuru ni vile tu mume wangu ameamka.
Sawa, usife moyo. Ukiendelea kumsubiri daktari, unaweza mwita hata pasta akamwombea na akapona.
Kwa sijali, sisi tutaendelea kumwombea ili aweze kupata nafuu zaidi.
Asanteni sana dada zangu.
Sijali jirani, atapona, usife moyo.
Majirani wema ni kama nyinyi.
Ah, sawa.
Ingekuwa si nyinyi ningefanyaje mimi siku ile?
Usijali, kawaida tu.
Asanteni sana. Mimi niko hapa tu na yeye.
Sawa, kwa heri, tunaenda sisi.
Mbona mapema jamani?
Acha tuende.
Si mbaki hapa mpaka jioni jamani.
Huko kwenye tumetoka basi hatujaka kabisa, yani kwa tutaka sana.
Asanteni sana lakini kwa kuja kwenu. Mungu awabariki sana.
Usijali.
Baki salama.
Haya, asante. Naam, karibu shemeji.
Asante, mimi nimefurahi nimefika na
Ni kitambo.
kweli ni kitambo, shughuli zilikuwa zimenishika, lakini kwa sababu
Naelewa lakini.
rafiki yangu huyu siwezi kumwacha muda mrefu, nikaona nipitie, lakini kabla nipitie nilikuwa nilipata habari kwamba hali yake haikuwa nzuri na nilisikia aligonjeka kiasi kwa muda, na Nimeamua kuja kumwangalia. Sijui anaendeleaje mgonjwa.
Hali yake kiukweli haijakuwa nzuri.
Kabisa.
Kwa maana tunashukuru tu Mungu venye alikuwa alizirai sasa aliamka.
Ndio.
Lakini kama unavyomuona hali yake ni hivi hivi. Hajakuwa na ile nguvu ya kuongea ongea sana, hajakuwa na nguvu ya kutembea sana peke yake, hapana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu bado ako hai.
Sasa madaktari wanaliongeleaje kuhusu hilo swala, ama madaktari walisemaje? Tatizo ni nini? Tatizo kubwa ni nini?
Shemeji, nakwambia ni makubwa. Tuko na mtihani mkubwa.
Ndio.
Mume wangu anasema anaumwa kabisa mwili wote. Lakini cha kushangaza ama cha kusikitisha, daktari anasema haoni lolote.
Ndio.
Ha?
Kwa hiyo daktari akasema hakuna chochote kinachoonekana.
Anasema haoni lolote, alafu akifika huku nyumbani anasema anaumwa sana. Ndiyo.
Sasa ni sawa, hakuna shida, Mungu atasaidia basi. Labda
Hata nilikuwa niko na plani ya kumleta daktari mwingine. Ndiyo.
Basi shemeji, kumletea daktari mwingine sitakuwa tatizo kama ile la kwanza. Basi madaktari ni hao hao.
Siwaelewa tena shemeji, ukikosa huu unaweza pata upande huu.
Sawa sawa, kulingana na upande wako, lakini mimi nilikuwa na wazo kufikia hapo sasa. Sione mwenzako anagonjeka ukamwacha hivyo, si vizuri. Mimi nina ombi kwako shemeji na hata kwa rafiki yangu pia.
Ombi gani shemeji?
Kuna jamaa fulani hivi mganga ambaye masuala kama haya, huyo jamaa ni mtaalamu na naamini atapona. Maanake mimi nilikuwa na tatizo kama hata si kama hilo, mimi tatizo langu lilikuwa zaidi ya hilo ambalo wako nalo sasa hivi. Lakini mimi nilisaidika na niko sawa kabisa sasa hivi, mimi naendelea vizuri na maisha yangu yani. Naamini huyo bwana anaweza.
Mahala gani?
Bwana ninayemwongelea hapo ni kwamba mimi nilikuwa na tatizo. Nilikuwa na tatizo kubwa ambalo sikuwa naliweza mimi mwenyewe. Nikajaribu kwa marafiki zangu kama watanisaidia, lakini pia ilishindikana. Lakini
Hebu jaribu kuwa mwazi shemeji yangu, kwa sababu najua kilichokusaidia wewe kinaweza msaidia pia huyu.
naam kabisa, yani sikiza, naomba unisikilize kidogo nikufafanulie kwamba mimi nilikuwa na tatizo na nikaenda mahali, namaanisha kwa mganga, nilipitia kwa mganga.
Yaani
Kuna mganga mmoja hapa mjini ambaye hilo swala analiweza sana. Na huu ugonjwa wenye ako nao huyu, basi ni ugonjwa ambao huyo mganga anauweza. Kwa sababu mimi ile tatizo langu lilikuwa gumu, hata nafikiri huu ugonjwa ulikuwa nyuma. Lakini hili tatizo langu mimi nilipata msaada na sasa niko huru kabisa, nafurahia maisha yani. Kwa hiyo mimi nikawa nakushauri rafiki yangu kwamba kama utakubalia, kama utaridhia, basi hapo mahali mimi niko tayari nikupeleke, hata ukaniambia kesho mimi niko tayari kabisa. Mimi nataka kusaidia rafiki yangu. Sio, umenielewa shemeji?
kukuelewa na kuelewa, lakini uamuzi ako nao mwenyewe, kwa sababu najua yeye ndo anahisi anavyosikia na anaweza kuamua mwenyewe.
Naam, naam. Sijui unasemaje rafiki yangu.
Mimi nataka kusema asante. Kwa hapo sina pingamizi. Sijui nikuulize muda wako vipi leo, kesho ama lini?
Sasa basi kama umekubalia mimi nimefurahi, fupi mimi nimefurahi. Na ombi langu kubwa ni kwamba huyu bwana arudi katika hali yake ya kawaida, yani akuwe sawa, hakuna shida. Mimi nitawafikisha hapo mahali na naamini atarudi katika hali yake ya kawaida kabisa.
Sawa, asante sana shemeji, kwa sababu unajua mtu uko katika hali hii, kila kitu ni kujaribu.
Ndio. Ndio. Mimi naamini atapona, atarudi katika hali ya kawaida na atakuwa sawa kabisa.
Una hakika?
Mimi na uhakika kabisa.
Sawa dada.
Hata kama si sawa, naondoka. Asante sana James, asante sana kwa
Hakuna shida, hakuna shida rafiki yangu. Mimi ukipona wewe na mimi amani yangu itarudi.
Waambie wavoe viatu hao. Ona ni mambo makubwa hayo, mambo magumu. Waambie wavoe viatu. Ingieni. Ingieni. Lalisheni, lalisheni, lalisheni.
Namtandua kibuku namvukula, namtandua namvukula, namtandua naye namvukula, namtandua namvukula, namtandua naye namvukula, namtandua naye namvukula, namvukula, namvukula kibuku namvukula, namtandua kibuku namvukula.
Lalisheni vizuri, mwekeni vizuri, mwekeni vizuri. Shida gani? Mama, wamehitaji huyu.
Mwambie kila kitu mzee Bilolo, tusiende mbali, huyu mgonjwa mkali huyu.
Kijana, kijana, tunapata shida kijana, na shida zote nimeziona, nimeziona.
Mwambie kweli,
Mama, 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 huyu nimesema ni bwanako.
Naam. Ndio. Ndio.
Bwanako ana matatizo.
Kuna matatizo ndio maana tumekuja hapa.
Huyu bwanako mwili wote ndivyo sivyo. Mama, mama,
mwambie mzee Bilolo, mwambie ukweli wewe, mwambie ukweli,
huyu alikuwa kazini. Kinachomfanya mpaka sasa huyu hawezi. Nambieni, nambieni
mwambie kabisa, tufiche, mwambie kitu.
kinachomfanya mpaka sasa huyu babake mzazi ndiye aliyemfanya afukuzwe kazini.
Mwambie, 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 mwambie kabisa,
Jina la makata lilonalo mamake mzazi ndiye aliyemrushia kwa sababu ya kipato chake.
ndivyo sivyo?
Lakini kila kitu kitakuwa sawa. Hiyo shida kwangu imeisha. Huyu hilo jini linatolewa na kondoo mweupe na mbuzi wawili wa miguu mmoja mmoja. Umesikia mama? Halafu na hilo fungu langu niweke hapa 20,000.
Baba, hiyo pesa hiyo vitu pengine hatuna.
Kiganga Digital.
Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie. Pesa yenye tuko nayo ni kidogo sana, haitoshi, lakini tunaomba utusaidie kwa hili. Hii hatuna hizo pesa.
Haya, mwageni kile mlicho nacho, mwende naye, alafu kesho mkija na hivyo vitu vyote, kila kitu kitaisha.
Baba, malizie, malizie,
Ndio.
amalizie, malizie, mzee Bilolo, malizie.
Mama, sasa kila kitu kimekuwa vizuri kabisa. Atapigwa pigwa kifuo kidogo akienda, na imani kesho mkija nawamalizia. Mzee Pembe, pige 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 maji huyo.
Naam. Sasa namtandula basi na namtandua namvukula basi na namtandua. Sasa mzee Bilolo, shamaliza mimi kazi yangu,
Sasa mnaweza mchukua mkaenda.
shamaliza kazi yangu.
Hiyo haina masharti.
Au utapona. Kitu kidogo hichi kimekwisha, kwisha, kitu kidogo kimekwisha hiki.
Haya.
Darling, unajisikiaje sasa hivi?
Na. Hey. Hali inazidi kuwa mbaya.
Nikusaidieje? Pole mume wangu, utapona. Sawa.
Na hawezi kuwa pahali ukaenda kule kwa mganga tena.
Karibu.
Nenda natibiwa basi.
Karibu ndani. Relax now. Ah, wifi. Karibu, kumbe ni wewe. Karibu sana.
Sijui kanipoteza.
Hapana mume wangu, usiongee hivyo. Karibu wifi. Habari za huko? Salama. Karibu.
Pole pole kaka.
Hali ya kakako ni hiyo unayoiona. Hali basi ni hii.
Naendeleaje kaka?
Dada. Karibu
Karibu joka hapa nilipo. Pole mume wangu, pole pole pole. Na hapa ili support.
Pole pole.
Pole. Pole. Wifi. Hali basi ni hii tangu juzi kakako. Pole. Asante sana kwa kuja.
Naendeleaje lakini?
Dada.
Pole. Sijambo kaka.
Wifi.
Pole, ha?
Ah, naenda kule jikoni nikakutengenezea chakula, sawa?
Sawa.
Baby, niko ndani kidogo.
Haya dada.
Pole.
Mtokako kwema.
Sisi ni wazima, hata nilikuwa hofu ni wewe tu hali yako. Ni mimi na wewe tu tayari.
Ni hali yangu. Hali yangu jinsi unaiona.
Naomba upone. Naomba upone.
Shemeji nani amjomba huko.
Hawana neno wote. Pole pole.
Vyema.
Lakini zaidi ni nini?
Dada. Mimi nilikutoka hospitali tayari.
Pole.
Sasa nilipochunguzwa, yule daktari akasema moyo wangu ulikuwa umefura, alafu kuna tumbo.
Umefura? Kaka, mbona wanishtua wewe?
Basi hiyo ndio nikaambiwa niende Amerika kwa matibabu zaidi, wakataka pesa 700,000.
Pole lakini.
Sikuwa na hiyo pesa, lakini alichoniambia mganga licha nakiamini, kwa sababu aliniambia shida zote hizi baba na mama ndo wananiroga mimi.
700,000. Baba na mama.
Hao ndo wachawi.
Kaka. Baba na mama.
Hao ndo wachawi.
Baba na mama ambao walikuzaa wewe na mimi.
Nisikize dadangu, mimi nataka kupona. Kama una hiyo pesa 10,000 unisaidie nayo.
Lakini waona kaka, kuhusu mama na baba mimi hilo sikubaliani nalo kabisa. Kabisa.
Mimi naomba hiyo pesa kama kuna unisaidie nayo.
Lakini mimi kama unataka tukubaliane na mimi mambo ya pesa, mimi niko tayari, lakini tuende kwa mchungaji. Mimi ninaamini kuna mchungaji ambaye kila kitu, hakuna magonjwa ambayo hayaponi. Unapona kabisa, manake atakufuata vizuri mpaka utapata uzima, utapata uponyaji.
Dada, hiyo pesa utanipa ende kwa mganga ama ende kwa mchungaji?
Kama ni kwa pasta mimi hapo ni sawa. Kama ni kwa daktari ni sawa. Lakini kama ni kwa mganga kaka.
Ujio wako basi tukaona maana yote hapa. Wewe nenda zako.
Kaka.
Unasitakuita dada wala usimte kaka. Maana hawezi nisaidia.
Umenifikisha hapo. Kumbuka ni sisi wawili tu Devi.
Mbona hutaki kunisaidia? Nenda tu, nenda, nenda.
Mnyazi na Devi, unaanza kunitupa mimi niende wapi kaka?
Nenda. Nenda. Nenda, nenda, nenda zenu. Nenda, nenda zako, nenda.
Wifi, unaona sasa Devi vile mimi nataka tuende kwa pasta, kwa mchungaji.
Angalau msikilize tu hata kama ni dakika moja.
Mchungaji ambaye atajielewa.
Sasa mimi ni Mkristo.
Kila kitu ni kujaribu mume wangu, kila kitu ni kujaribu.
Mambo ya mganga na tena pesa nitoe mimi. Tena ni haki kweli, atakuwa anatendea haki kweli.
Toka tu.
Mume wangu, tulia.
Unanifukuza kaka.
Hawezi nisaidia.
Tulia.
Unanifukuza mimi yani kaka.
Toka, toka. Hawezi nisaidia. Toka.
Kaka unanifukuza.
Tulia basi, tulia.
Nimesema kibaya kipi mimi?
Toka.
Si wajua mimi ni Mkristo kaka.
Tulia, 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 muelewe.
Basi mimi naenda.
Basi chai, nimekuletea chai.
Sawa. Mimi hata kama ni chai sitakunywa.
Kama hizi nisaidia naende.
Sitakunywa kabisa.
Mume wangu jamani, tulia, tulia.
Naenda. Niache nikufe hapa. Naenda kabisa.
Wifi. Sawa, mimi naenda. Lakini mimi huyo ni kakaangu. Akigairi, akikubali, usisite kunipigia simu. Sawa wifi?
We nenda, nenda. Nenda.
Darling.
Ano.
Kabla tulale, naomba tuongee.
Kuhusu nini tena?
Kuhusu kichwa.
Ndio basi.
Unajisikiaje mwanzo?
Mom, I've been doing a lot of
Hali ni pole tu.
Pole sana.
Asante, lakini pole haisaidii kwa sasa.
Lakini nakuhurumia sana hali ulionayo. Na mimi sifurahii kabisa kuendelea kuumwa. Pole pole pole.
Sasa nitafute njia.
Mimi yangu ilikuwa ni maoni tu, niko na maoni mume wangu.
Maoni gani?
Tafadhali naomba unisikilize.
Kama maoni naweza ukakopa pesa tu sawa. Twende kwa mganga.
Mom, I've been doing a lot of thinking.
Kwanza, nikifikiria mawazo aliyotoa wifi, yaani dada yako, naomba tu nisikilize angalau dakika moja. Yeye alitoa tu wazo zuri ya kwamba anaweza akakupeleka kwa pasta ama akakuletea pasta. Aweze kukuombea ama aweze kukuongoza. Hii hali itaisha. Lakini fikiria kule kwa mganga alitaka 20,000. Tulizompatia ilikuwa ni nusu, hizo zingine hatuna. Tutazitoa wapi? Tukisema ni hospitali, hatuna pesa, tutazitoa wapi?
Mom, I've been doing a lot of thinking.
Na hali yako inaendelea kuwa mbaya. Tafadhali mume wangu, jaribu kugairi swala hili. Sikulazimishi, lakini jaribu kuangalia pande zote mbili. Mhubiri akikuombea ama pasta akikuombea, hakuhitaji hata shilingi. Ha? Uzima wako pia ni muhimu mume wangu. Tafadhali mume wangu. Tafadhali. Ama asemaje dada?
Mom, I've been doing a lot of thinking.
Mimi naomba hiyo pesa kama kuna nisaidie nayo.
Lakini mimi kama unataka tukubaliane na mimi mambo ya pesa, mimi niko tayari, lakini tuende kwa mchungaji. Mimi ninaamini kuna mchungaji ambaye kila kitu, hakuna magonjwa ambayo hayaponi. Unapona kabisa, manake atakufuata vizuri mpaka utapata uzima, utapata uponyaji.
Wifi, yaani dada yako, naomba tu nisikilize angalau dakika moja. Yeye alitoa tu wazo zuri ya kwamba anaweza akakupeleka kwa pasta ama akakuletea pasta. Aweze kukuombea ama aweze kukuongoza. Hii hali itaisha.
Hebu niletee maji. Nasikia moyo wangu unaenda mbio sana. Maji, maji, nasikia moyo wangu unaenda mbio sana. Kanichotea maji tafadhali.
Mom, I've been doing a lot of thinking.
Maji.
I've been doing a lot of thinking.
Pole. Pole, pole, pole. Pole. Pole, pole. Unasikia nini tena? Hali inazidi kuwa mbaya. Pole.
Mom, I've been doing a lot of thinking.
Pole. Nini baby?
Una namba ya dadangu?
Wifi? Ndiyo.
Hebu mpigie umwambie nimeleta kuja.
Wow, umejaa hivi.
Piga simu.
Sawa.
Ya, haraka.
Sawa baby. Sawa.
Piga.
Inaita.
Piga simu.
Hello wifi. Pole kukusumbua saa hii.
Mom, I've been doing a lot of thinking.
Lakini taarifa ni kwamba David amegairi. Anaumwa sana, anaendelea kuumwa, kwa hivyo amekubali umletee yule pasta. Sawa, harakisha lakini wifi. Hali inazidi kuwa mbaya. Sawa, asante. Sawa.
Hapo
Amesema nenda kumchukua kule.
sawa.
Sawa. Tulia basi. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Karibu.
Mimi ni mchungaji kutoka kanisa la Calvary.
Oh, ile ambayo anaenda wifi yangu.
Mimi ni mchungaji wa Mnyazi.
Okay, karibu sana.
Naam.
Ndiyo, nilinipigia.
Juzi alikuja akaniambia kwamba kulikuwa na mtu ambaye ni mgonjwa mahali hapa, ndio nimechukua hiyo hatamu ya kufika mahali hapa ili nionane naye na niweze kuomba pamoja naye.
Ndiyo mchungaji, ni huyu mume wangu ambaye ni dadake huyo Mnyazi.
Naam.
Mnyazi ni wifi yangu.
Ndio.
Alikuja hapa kumwangalia, hasa akamshuhudia kuhusu wewe unaweza kuja kumwombea, lakini kwa hajagairi.
Ndio.
Alipogairi ndio ikabidi nimpigie simu. Asante sana kwa kufika kwako.
Asante. Ni vizuri nimeonana naye mahali hapa, lakini langu tu ningekuomba utupishe kidogo ili niweze kuongea naye kwa kina.
Oh.
Ndio.
Sawa. Sina tuko kidogo. Sawa.
Sawa. Pole sana.
Karibu sana mchungaji.
Asante. Sijui ndugu unaitwa nani
Mimi naitwa David.
na nini kilichokusibu?
Mimi hata nimejikuta kwa hospitali tu
Hali hii ilianza lini?
kwa masiku kidogo.
Pole, utapona.
Asante.
Na nikuulize tu kidogo. Je, umeshurutishwa mimi kuwa hapa ili niweze kukusaidia ama ni wewe mwenyewe?
Mimi sishurutishwi.
Haujashurutishwa? Ni vizuri kama bado haujashurutishwa. Nikuulize tu kidogo. Ni nini kilichokusibu?
Mchungaji,
Naam.
mimi nilianguka ghafla
Ndio.
na nilipopata fahamu nilikuwa niko hospitali.
Naam.
Sasa harakati za madaktari
Ndio. Pole sana.
na wauguzi
Ndio.
vipimo vikaja pale,
Ndio.
wakasema hakuna chochote, niko sawa, lakini naumwa sana.
Naam.
Sasa kukaja rafiki yangu tukashauriana afadhali niende kwa mganga, nikaenda kwa mganga ili nipate msaada wa kupona, lakini pia huko sijapata mafanikio yoyote.
Ndio. Naam.
Hiyo ndo hali ilivyo na bado naumwa sana.
Kwa sababu mimi nimekuja hapa, ningeomba usahau mambo ya mganga na mambo ya daktari. Na hata hivyo, ningeomba tu nikuulize tu kitu kimoja. Je, uliishije na wazazi wako? Ama unaishije na wazazi wako?
Kwa kweli mchungaji, mimi na wazazi wangu hatuwa.
Huyu ndo mzee alikuwa ananiita.
Habari mwanangu David.
Mzee, nataka nini hapa?
Hata salamu hakuna mwanangu.
Sisalimii mtu ambaye simjui na hana ukoo na mimi. Sema shida yako.
Mimi hunijui mimi baba.
Baba?
Si mwanangu wewe.
Sikujui.
Hunijui babako mimi, babako David hunijui.
Wajisikia mzee?
Haya basi, kama hunijui lakini mimi kuja kwa shida mwanangu.
Sikia.
Nipatie hata kama 100.
Ongea shida yako.
Kwa siku tatu mimi na mambo sio babako wewe.
Oh, ni wale wazee wachawi. Unaletea uchawi au niroge mimi? Na kuchukulia mzee kama tapeli wa maisha.
Mimi.
Nini? Hebu angalia sura za mtoto kama huyu wewe. Wewe sasa mtoto kama huyu.
David mwanangu. Mimi si babako mimi.
Baba wapi wewe?
Mimi.
Nenda mchawi.
Mimi ni mchawi mimi.
Fanya hivi mzee.
Nifanye vipi?
Kama umchawi karoge kwingine. Toka nje mzee, usiniangalie hivyo mchawi wewe. Nguruwe. Askari, toa hii nguruwe.
David mwanangu.
Toa nguruwe hii. Ai, toa.
Wewe David wewe.
Utatunyima Simba baba.
David.
Askari, chunga kibarua chako askari wewe.
Utatunyima Simba.
Wewe mtoto wewe.
Kwenda nguruwe wewe. Wewe ni askari wewe. Toa hiyo nguruwe. Kwenda huko.
Chakula mwanangu, nimefuata chakula. Tuna njaa tangu juzi hatujakula, mimi na babako tunapitia wakati mgumu, na yale alokuja kuniambia babako ndio limebidi mimi nifike hapa nyumbani, kwa sababu anasema alikuja nyumbani huko, alikuja kazini, lakini yale alofika hata mimi siwezi nikaelezea, lakini tu kwa ufupi, tupatie chakula, tunakufa na njaa mwanangu.
Kaa chini mwanzo.
Nikae chini,
Hizo nguo ni chafu sana, utaharibu kochi yangu. Kaa chini hapo. Ama umeleta chawa hapa. Kaa chini tuongee.
sina chao, lakini
Kaa chini mama hapo.
mwanangu hata unaniketisha chini David mwanangu.
Utaharibu kochi hapo. Unajua pesa ngapi hiyo kochi wewe?
Sawa mwanangu, nimesikia.
Sema shida zako.
Pesa za chakula, tuna njaa tangu juzi hatujakula.
Mama, mama, mbona unakaa chini jamani?
Ah, ni mapito mwanangu.
So ukae hapo kwa kiti, mimi nimekwambia ukae hapo kwa kiti jamani mama.
Mumeo amesema na chawa nitachafua koti. Usijali mwanangu, lakini usijali.
David, David, unavyofanya sio vizuri, lakini mbona mkalisha chini mama?
Sione venye vaa. Vizuri ni vipi? Mwacha kaa hapo chini.
Okay. Acha tukaweze kuangalia maandiko tuone jinsi gani tunapaswa kukaa na wazazi ama kuwatumikia. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 15 mstari wa 4. Unasema, kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Sasa ndugu David, kulingana na kile kitendo ambacho ulifanyia wazazi wako, ni sharti yako kufa ufe, isipokuwa kunayo maagizo ambayo nitakuagiza ili uyatende kulingana na vile ambavyo umenielezea ama ulivyowatendea wazazi wako. Kwanza kabisa, ningeomba uende kwa wazazi wako ukawasujudie, ukawaambie nimekosa, nimejirudi, ili waweze kukupa msamaha. Na baada ya hapo utapokea uponyaji, na ukipokea uponyaji utarudishwa kazini kwako. Jambo lingine tu ambalo ningependa nikuongezee ni kwamba wakati ukurudisha katika kazi, ule mshahara ambao utaupata, Tenga fungu la 10 ukatoe kanisani. Jambo lingine, tenga fungu lingine uwapelekee wazazi wako, na kile ambacho kitabakia toa sadaka ya hiari na chingine utumie. Dada, dada,
Naam.
njoo
Naam, Pastor.
kaa, kuna mambo fulani nikuelezee ili uweze kuyachukulia hatua. Nashukuru nimeongea na ndugu David na kuna mambo fulani ambayo nimemtuma ayafanye,
Ndio.
ya na itakulazimu wewe pamoja na yeye ili umpeleke kwa wazazi wake
Nyumbani.
nyumbani. Kuna mambo nimemtuma kadha wa kadha, na baada ya hayo mambo yakamilika, ningewaomba muweze kunitaarifu kile kitakachojiri sehemu hiyo ya huko kwa wazazi wenu.
Sawa Pastor, hakuna shida.
Nimeshukuru sana,
Asante sana, pia mimi nimeshukuru. Basi nilikuwa nakuandalia kule jikoni.
asante. Usiwe na shida, usiwe na shida.
Usubiri Pastor.
Nitapitia wakati mzuri kabisa na tutakuja tushiriki pamoja katika kula. Mungu awabariki.
Asante sana Pastor. Nitafanya juu chini nitampeleka.
Asante sana. Uwe pole ndugu David, uwe pole sana. Mungu akusaidie.
Gara mchangu funda mtegemeo no munyasi mpaka rini mtware halwa akwa mulumewe sibafede mndani hukarima mchangu.
Bake David, naona hayo mawazo ambayo unayasema ni mazuri, kwa sababu mtu ameolewa yuko na mumewe, halafu we basi ndio tunamngojea alete chakula. Hata kama tumezeka, hatujazeka sana vile, tukalime, kalime tupate angalau chakula, hata kama yeye atatuletea, lakini tusimtegemee kwamba kila kitu tunamngojea yeye kabisa.
Mimi bado nikishika jembe na naweza nikalima.
Hapo umeleta wazo zuri,
Kwa hivyo hivi tujipange twende tukalime.
sawa,
Kwa sababu tutakufana njaa bibi yangu.
lakini sasa si lazima tupate tiketi, si tumpigie simu Mnyazi atule, eh?
Hata kama ni mguu tutaenda pole pole. Hata kama tutalala njeni tulale, lakini tufie kule kule shambani kwetu.
Umeleta wazo zuri mume wangu kabisa, ni afadhali tufanye hivyo ili tusaidie.
Manake tutaoneana njaa.
Mungu haachi mja wake.
Kabisa kabisa kabisa. Ana kana anakuja.
Si ni mwanangu David yule? Ni David yule, ni David.
Huyu ndio huyu. Sasa nini hujafanya hapo? Sasa tufukuza sasa.
Unampokea?
Nyinyi.
Babake David, usifanye hivyo, usifanye hivyo, na tumsikize kwanza, anaweza kuwa na shida.
Rudi rudi rudi.
So unaona venye yuko, no, lazima awe ana shida. Tumngoje mume wangu, usiwe na hivyo, kuwa na roho ya kitu kizima.
Huyu. Wewe.
Tafadhali tumngoje. Ana nini? Ana nini huyo David?
Kaa kwanza hapa, kaa kwanza
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo baba.
marhaba marhaba. Hai. Karibuni. Nini huyu?
David mwanangu, mweke hapa kwa. David mwanangu, una nini?
Baba.
Kaa hapa, kaa.
Baba.
So sasa babako siku ile sababu baba ametoka. Kaa hapa mwanangu.
Mume wa waume leo unatembea na magoti.
Keti hapo. Babako wasanga.
Mungu anisamehe.
Keti hapo, keti vizuri.
Pole mwanangu. Ana nini lakini?
Nini huyu?
Anaumwa mume wangu, anaumwa.
Ana mwana nini?
Ni mgonjwa, moyo wake hawezi kabisa.
Kutoka lini?
Kuanzia lini?
Hey, hii ni wiki ya pili jamani, hawezi kabisa. Nilienda naye hospitali hatibiki, kukaja mganga hatibiki, lakini tumetumwa aje hapa.
Nyazi, usiende, njoo. Mpe huyo wifi yako kiti hapo, weke kiti hapo.
Asante mume wangu, mimi nimemleta mume wangu kwa wazazi wake.
Mwanangu David. Kaa mwanangu, kaa.
Baba. Shikamoo.
Marhaba marhaba.
Mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Wazazi wangu,
Leo ni wazazi wako sasa.
moyo wangu unauma sana.
Msikize, msikize.
Moyo wangu umejaa na huzuni sana.
Haya, huzuni yako nini mwanangu?
Nikikumbuka walipokufukuza babangu pale kazini, niliukana babangu, nikakufokea mtoto mdogo.
Niko mbele yako babangu, nisamehe. Nimekiri makosa niliyokutendea. Ulikuwa hufai baba ya kufanyia jambo haya.
Kwa hiyo kuja kuomba msamaha.
Tazama wakati na majira haya sasa nimefutwa kazi.
Ati umefutwa kazi?
Naomba unisamehe. Mama,
Ndio mwanangu.
Nikumbuka vile nimekufukuza nyumbani kwangu kwa sababu ulikuja pale kuomba pesa ya chakula. Nikakuonyesha pesa nyingi lakini sikupata hata sumi. Nimeumia sana moyo wangu. Mamangu, naomba unisamehe.
Pole mwanangu.
Babangu, naomba unisamehe.
Pole mwanangu.
Naomba radhi.
Anaumia babake David. Anaumia huyu mtoto tafadhali.
Babangu
Anaumia.
Basi mwache.
Anaumia mwanangu. Nakukubali kukusamehe. Ulivyojua kosa lako mwanangu, nakubali kukusamehe. Kuanzia saa hii Mungu akuponye. Si kwamba ati umerogwa mwanangu, lakini kumbuka mzazi ni nani. Nimekubeba tumboni kwangu uje unifukuze mwanangu, lakini yote ni tisa kumi, nimekusamehe mwanangu. Mungu pia akusamehe.
Asante mama.
Mungu akusamehe, akupe heri, akupe heri mwanangu. Nimekubali. Mpatie heri mtoto, mpatie heri, mpatie heri mtoto. Babake David, funga roho, mfungue huyu mtoto, amekubali.
Mwanangu David.
Naam baba.
Umekumbuka kwamba babako ni mimi?
Ndio baba.
Mimi nimepata shida sana mako kulima vipande, yani usome uwe na munyasi. Eh?
Naomba samahani.
Mimi nimekusamea. Nimekusamea kabisa. Na kesho usifanye tena mwanangu. Babako ni mimi, mamako ni mimi. Umesikia?
Nasikia baba.
Ona ile kofia hii.
Ndio baba.
Basi umepona. Kama ilikuwa unasikia maumivu, hebu inuka, inuka. Inuka, inuka. Fanya hii. Fanya hii. Ha? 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 Ah, umepona, umepona.
Ah, asante baba.
Asante mwanangu.
Asante.
Mungu akubariki mwanangu.
Asante,
asante sana.
Asante.
Haya, asante sana. Asante sana. Asante sana kabisa.
Asante.
Umepona mwanangu, umepona.
Asante mwanangu.
Wazazi wangu. Nashukuru sana.
Haya. Mungu akubariki mwanangu.
Asante sana.
Mpea Mungu.
Nataka hivi hii wiki simalizike uitwe kazini. Basi tufukuze tena.
Asante sana, asante.
Baba. Asante haya. Asante mwanangu, asante mwanangu.
Asante, asante, asante mkaza mwanangu. Asante.
Kwa mwanangu.
Mungu awasaidie.
Mungu
awape maisha marefu. Awape maisha marefu ya amani.
Nashukuru sana.
Saa Mungu
Mamangu. Nashukuru.
Awafungue, Mungu awafungue.
Kama ni sisi ile hasira yetu ndio inaweza kusumbua wewe mwanangu David.
Si unaona hata amefunguka. Wewe una hasira mbaya sana babake David.
Ni mwanangu.
Unaona amefunguka.
Nashukuru sana.
Si umepona angekufa.
Sasa wewe hesabu tulepata mimi na yeye kuhusu huyu. Mimi ningekuwa nisikiaje?
Ah, sawa.
Eh? Na umepona?
Karibu nyumbani mwanangu. Karibu nyumbani.
Mwanangu David.
Asante sana. Ah, nashukuru.
Umepona mwanangu. Umepona. Simu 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 simu.
Hello.
Hello, habari yako?
Nzuri sana. Naongea nani?
Unaongea na bosi wako Robi. Kwani umenisahau?
Ah, bosi wa kitambo kidogo.
Vipi, waendeleaje na nilisikia kwamba usikii vizuri?
Ah, nashukuru sana nimepona. Na najisikia free kabisa.
Na je, ungerudi kazini ungeweza kufanya kazi?
Kabisa. Kwa nini bosi?
Okay, sasa Kesho asubuhi nakuhitaji katika ofisi uanze kazi mara moja.
Naam. What?
Yes, kesho asubuhi unakuja kwa ofisi unaanza kazi mara moja.
Oh.
Unarudi kazini?
Kabisa. Narudi kazini kabisa.
Mungu ni mkubwa.
Hapo hapo.
Mungu ni mkubwa.
Hapo hapo.
Mungu ni mkubwa.
Hapo hapo.
Habari yako bwana mchungaji?
Ni nzuri sana David.
Mchungaji, mimi nimefika hapa kwa ajili ya kupatia taarifa
Naam. Ndio.
kule ulikonituma.
Naam.
Tuliambatana tukaenda kule mpaka nyumbani,
Ndio.
tukaona wazazi na nikakiri kwamba nilifanyia makosa na nikaomba msamaha.
Naam. Ndio.
Mwisho wa siku walinisamehe.
Ndio.
Lakini cha kushangaza bwana mchungaji,
Mom, I've been
Naam.
kile ambacho uliniambia kule nyumbani kwangu ndicho kilichotokea.
Ilikuwaje?
Baada ya wazazi wangu wamenisamehe,
Naam.
nilijihisi niko mwepesi sana, na niliposhika moyo wangu kwa nje
Ndio.
nikahisi nimepona.
Ndio.
Sasa katika ile hali ya furaha nikiwaeleza wazazi pamoja na mke wangu na dada yangu,
Mom, I've been doing a lot of thinking.
Ndio.
hapo hapo muujiza mwingine ukatokea.
Muujiza gani huo?
Bosi wangu alinipigia simu akanijulia hali,
Naam. Naam.
mwisho wa siku akaniambia nirudi kazini.
Ndio.
Mpaka hivi ninavyokuambia, basi nimepitia hapa na kesho naanza kazi.
Ndio.
Nimefika hapa kukwambia nahitaji uniombee sala ya toba, na nakuahidi kwamba nitakuwa mshirika
Naam.
Mom, I've been doing a lot of thinking.
wako na sitakosa hata Jumapili moja, ili nataka niwe mkakamavu na kujua neno la Mungu, kwa sababu nimejua kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Naam.
Ndio bwana mchungaji, nimefika.
Ndugu David,
Naam,
hayo maneno yametoka katika moyo wako ama umeshurutishwa?
yametoka katika moyo wangu, ndio maana nimeamua kufuata katika maeneo haya.
Umefanya chaguo zuri sana, na kwa sababu hiyo basi, acha nikuongoze katika sala ya toba ili nikakukabidhi mbele za Mungu, na kulingana na uamuzi wako ukaweze kumtumikia Mungu kama Mungu anavyotaka.
Mom, I've been doing a lot of thinking.
Ningeomba pige magoti niweze kukuombea sala ya toba.
Sawa bwana mchungaji.
Utarudia maneno haya nyuma yangu.
Mom, I've been doing a lot of thinking.
Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu nilizozitenda
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu nilizozitenda kwa kujua hata kutokujua.
kwa kujua hata kutokujua. Kuanzia sasa mimi ni wako, sitakuwa mtumwa wa shetani tena.
Kuanzia sasa mimi ni wako, sitakuwa mtumwa wa shetani tena.
Baba, katika jina la Yesu, acha mjoli wako ambaye Bwana ameamua kukufuata. E Mfalme, uishe na kutawala, mimina baraka, mimina nguvu toka juu mbinguni zikawe juu yake, maana Bwana hakuna mwingine kama wewe.
Mom, I've been doing a lot of
Tunakushukuru maana wewe ndio Mungu wa miungu, hakuna mwingine kama wewe. Katika jina lako tumeomba pamoja na kuamini, amen.
Amen.
Sasa ndugu David,
Na bwana mchungaji.
umeamua jambo zuri, na kwa sababu hiyo basi mimi sihitaji unilipe kitu chochote, ila langu tu naomba nikupatie mwongozo.
Mom, I've been doing a lot of
Kwa sasa unaenda kurudi katika kazi ambayo umetiwa na boss, na kwa sababu Mungu yuko katikati, hakuna jambo litakalokosekana. Na hata ukiwa imara katika kanisa, utaona katika kazi yako ukiongezwa hata vyeo. Amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo basi, nataka kukupatia mwongozo mzuri ambao utakusaidia katika maisha yako. Kitu cha kwanza, ule mshahara wako wa kwanza utakaopata katika kazi ile,
Mom, I've been doing a lot of
Mtolee fungu la kumi Mungu. Ukimaliza kutoa fungu la kumi, jambo lingine ambalo ni ufanye, tayarisha sadaka nyingine ambayo hiyo ni sadaka ya kutoa kila siku ya Jumapili, ambayo hiyo ni sadaka ya hiari. Ukimalizana na hiyo, basi kila ambacho kitabakia ndio wewe ukaweze kutumia mwanangu. Amen.
Amen.
Na katika maisha yako hautaona jambo lolote likikusumbua. Umesikia ndugu David?
Ndio bwana mchungaji.
Je, utayafata hayo masharti?
Bwana mchungaji, na kuahidi nitatekeleza.
Mungu akubariki. Kuanzia sasa uzao wako hata katika kazi yako. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji. Wacha niwahi nikajitayarishe kwa ajili ya kesho.
Mungu awe nawe.
David, karibu sana.
Naam boss. Asante.
Karibu David, na nataka niseme kwamba pole kwa yale ambayo yaliyofanyika. Unajua sisi ni wanadamu na sisi sio malaika, kuna mambo ya hapa na pale, nafikiri unaelewa.
Ndio.
David, nimekuita urudie kazi yako kama kawaida, kama nilivyowasiliana na wewe juzi. Niweka mtu hapa, lakini kulingana na tajriba ulionayo nimeona kwamba huyu kijana ambaye yuko hapa kwa kweli hawezi fanya kazi vizuri kama wewe. Kwa hivyo ninaomba sana urudi na ufanye kazi kama kawaida, na pia vile vile nataka nikufahamishe kwamba wiki moja ijayo mimi nitakuwa nasafiri, na usafiri wangu si kama ule wa kawaida ambao ulikuwa unajua. Saa hii nasafiri naenda nje ya nchi, na naenda kule kwa sababu ya kuongeza ujuzi na kuongeza tajriba pia ya hii kazi ambayo tunaifanya. Kwa hivyo jambo moja na kuomba kwamba ofisi ndio hii, majukumu ni kama yale unayajua, ninavyokujua wewe ni mchapakazi. Kwa hivyo naomba usiniangushe tafadhali.
Kwanza boss, asante sana.
Karibu, usiwe na wasiwasi,
Asante sana kwa sababu sijui kwa namna gani naweza kushukuru kwa hili.
wala usiwe na wasiwasi kwa sababu David, wewe mimi nakujua.
Nami nakuahidi jambo moja tu. Nitachapa kazi venye unajua, nitazidisha, nitaboresha zaidi, kwa sababu sote tuwe katika malengo moja na kupata faida katika hii ofisi.
Ndio, ndio. Mimi David, acha nikwambie kitu kimoja, nakuamini sana kwa hii kazi, kwa muda wote ambao tumefanya, na kuamini 100% kwamba kazi hii ambayo nakuachia hivi sasa utaifanya kwa hali na mali, na nataka nikuahidi kitu kimoja kwamba ule mshahara ambao ulikuwa nikupatia nitakuongezea mara mbili, sawa?
Asante sana bosi wangu.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, nataka uwe free, fanya kazi vile unajua, na nikirudi nione mavuno mazuri. Kwa hivyo mimi sina muda, nataka nitoke kidogo nijitayarishe, lakini wewe fanya mambo zako kama kawaida.
Asante sana boss. Sawa sawa bosi wangu.
Sawa sawa.
Na mimi nakuahidi hivi, nitakuwa nikupatia ripoti every month ili ujue what is going on na uwe unaelewa hivi na hivi.
Ndio. Yeah. Safi boss. Nakuaminia. Sasa sasa.
Asante sana bosi wangu.
Kuna hizo faili hapo uziweke vizuri.
Sawa boss.
Hapo.
Sasa David, nimerudi kwa David sasa. Nianze kazi.